Mubashara kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC yaliyomo. Tunaangazia madeni ya bara Afrika na kutathmini matarajio ya mwaka 2020. Baadaye Zambia sasa yajumuishwa katika safu ya nchi zilizohalalisha uzalishaji, kuboresha na mauzo ya bangi na bidhaa zake. Kisha tunaangazia soko la bidhaa na huduma za teknolojia, athari na manufaa yake. Na masalam popote ulipo, karibu katika toleo la leo, alafu tuende kazi. So dakta, haya ni makala yanayoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Linus Mwashigadi. Naam, tunaanza kwa kupigia darubini baadhi ya taarifa kuu za biashara mwaka huu. Tunafunga mwaka huku deni la Afrika likisalia kubwa mno. Naam, kulingana na ripoti ya IMF ya mwaka 2019, jumla ya deni la Afrika ni asilimia 57.6 kwa uwiano na pato la Afrika kwa mwaka. Sasa wingi wa mikopo hii kwa bara ilitoka Uchina, Japan na Benki ya Dunia. Kati ya mwaka 2012, kumradhi, kati ya mwaka 2012 na mwaka 2017, mikopo kutoka Uchina kuelekea Afrika iliongezeka mara 10 zaidi na kupita kiasi cha dola bilioni 10 kwa mwaka, hii ikiwa ni kwa mujibu wa shirika la kukadiri la Moody's. Sasa tangu mwaka 2018 mataifa 24 kati ya 54 barani yalikuwa tayari yamepita kiwango vya kingo ya madeni iliyo asilimia 55 vilivyoratibishwa na shirika la IMF, kuashiria kuwa walikuwa katika tishio la kushuhudia mazingira magumu na mabadiliko ya kiuchumi. Katika ukanda wa Afrika Mashariki, Kenya ndiyo iliyo na deni kubwa. Kenya inadaiwa dola bilioni 60 ukigawanya katika idadi ya watu milioni 49.7, ina maana kuwa kila Mkenya pamoja na mtoto mchanga anayezaliwa hivi majuzi anadaiwa dola 1200. Naam, ilivyo sasa mataifa mengi Afrika yameongeza matozo yake ya kodi kwa bidhaa ili kuweza kujikimu na hata kulipa madeni. Kutupa tathmini ya suluhu ya deni la Afrika ni Lawrence Mafuru, mwanzilishi mwenza wa Bankle Tanzania, atupatie mengi kuhusiana na swala hili. Naam, karibu katika Mitikasi Leo. Labda hatua ya kufutiliwa mbali kwa madeni haswa katika mataifa ya Afrika huenda ndiyo ikawa suluhu ya kumaliza swala zima la madeni.
Asante sana. Kabla hujafanya majumuisho lazima uende ndani kidogo na kutenganisha au kufanya uchambuzi ili kuona madeni haya yanapochukuliwa yanatumika kwa ajili gani hasa. Kuna madeni mengine yanachukuliwa kwa ajili ya uwekezaji katika sekta zingine za kiuchumi ambazo zinaongeza uwezo wa nchi katika uzalishaji na hatimaye kuongeza mapato. Mikopo ya aina hiyo hata inapoongezeka haina matatizo sana. Mikopo yenye shida ni ile ambayo inachukuliwa kwa ajili ya matumizi tu ya kawaida ambayo sio ya kuleta tija kwenye miradi ya kiuchumi. Kwa hivyo lazima utenganishe nchi ambazo zimejiingiza kwenye madeni makubwa yasiyokwenda kwenye miradi ya kimaendeleo ambayo yanafungua sekta zingine za uchumi. Hayo kwa kweli ni madeni ambayo yanatakiwa yaendelee kuchukuliwa. Yale ambayo yanapaswa kuepukwa ni yale ya matumizi. Sasa kufutiliwa ni njia mojawapo ya kupunguza, lakini ikiwa deni limekopwa likaenda kwenye mradi ambao umefungua sekta zingine ambazo zimeiongezea nchi uwezo wa kulipa, mi sioni tatizo katika eneo hilo.
Benki ya Dunia pamoja na IMF ilikuwa ikifuatilia kwa ukaribu mataifa haya ambayo alikuwa amechukua mkopo. Kwa sasa tunaona swala la kufuatilia haliko sana. Kwa mtazamo wako, hilo huenda likawa limechochea hali ya kuchukua madeni na kushindwa kulipwa kwa baadhi ya madeni haya?
Sidhani kama kutokufuatiliwa ndio sababu hasa. Lazima pia tukubali nchi zetu hizi pia zimemachua, zimeendelea kidogo na zimekuwa tayari na uwezo wa kujisimamia. Kwa hivyo nadhani ile miaka ya nyuma ambapo benki hiyo ilikuwa kama vile kiranja imepunguza zaidi jambo hilo, na sasa nadhani wanatoa miongozo zaidi katika kuzisaidia nchi, kama kwa mfano wanaposema kwamba ili deni liwe stahimilivu lisizidi kiasi fulani, asilimia fulani ya pato la taifa. Kwa hivyo ni wajibu tu wa nchi husika kuhakikisha kwamba inabakia katika kiwango hicho cha ustahimilivu. Na kwa kweli mara nyingi pia hata utoaji wa mikopo yenyewe sasa Imekuwa ikielekezwa zaidi katika sekta za kiuchumi kuliko huko nyuma ambapo yale madeni yaliyofutwa mengi sana yalikuwa yakitumika hata katika shughuli zingine ambazo hazina tija kiuchumi.
Shukran sana Lawrence kwa tathmini hiyo. Naam, kwa sasa tupe macho taarifa za biashara zilizogonga vichwa vingine vya habari barani na kimataifa, ambapo Zambia ndilo taifa la hivi karibuni kuhalalisha zao la bangi kwa mauzo na kutumika kwa sababu za kimatibabu. Taifa hilo la kusini mwa Afrika linaungana na mataifa mengine yaliyohalalisha zao la bangi kwa minajili ya kupanua wigo wao kiuchumi. Alafu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezishtaki kampuni kubwa za teknolojia kutokana na maafa ya watu yaliyoripotiwa katika machimbo ya migodi ya kobalti. Kampuni ya Apple, Tesla na Microsoft miongoni mwa kampuni kubwa zilizoshtakiwa kutokana na kutumika kwa madini ya kobalti katika bidhaa zake, licha ya madai kuwa watoto ndio wanaotumika kuchimba madini hayo nchini humo. Kampuni ya mafuta ya Total imenunua hisa katika kampuni mbili za mafuta nchini Angola katika hatua ya kujenga kituo kipya cha mafuta nchini humo. Total inasema kuwa itailipa kampuni ya kitaifa ya Angola ya Sonangol dola milioni 400 wakati wa kukamilisha kwa mkataba huo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia hivi punde kuongezeka kwa leseni za uchimbaji madini ya almasi na iwapo hiyo ndiyo suluhu ya kuongezeka ajira Afrika Kusini. Tukiachana na hayo, je, umewahi kusikia kauli kuwa teknolojia ndiyo nguzo ya maendeleo Afrika? Na ni kauli yake afisa mkuu mtendaji wa Twitter Jack Dorsey ambaye alizuru Ghana, Uhabeshi, Nigeria na Afrika Kusini mwezi jana. Isitoshe, katika miaka karibuni Afrika imenakili taasisi za mafunzo ya ubunifu zaidi ya 600 ikiwa ni maradufu ya takwimu za mwaka 2016. Nigeria ina taasisi 85. Barobaro wabunifu wamekuwa wakisakwa kumradhi mno katika taifa hilo. Mwaka 2015 afisa mkuu wa Microsoft Satya Nadella alizuru Nairobi. Baadaye ujio wa mwanzilishi wa Facebook Mark Zuckerberg ukafuatia, kisha mkurugenzi mkuu wa Google Sundar Pichai na hatimaye mwanzilishi wa Alibaba Jack Ma akazuru Rwanda. Chapa ya habari ya Quartz inasema kwamba imeonya dhidi ya kusherehekewa ujio wa maafisa wa makampuni ya kiteknolojia Afrika, kwani baadhi wanachunguzwa kwa namna wanavyojihusisha na sekta ya madini kupokea malighafi ya usindikaji vifaa vya kielektroniki. Naam, kwa sasa naungana naye mwanzilishi wa Smart Kaya, kampuni inayohusika sana na ubunifu wa kiteknolojia kutoka Tanzania, Isaya Yunge, atupe uhondo kamili kuhusiana na swala hili. Isaya, karibu sana katika Mitikasi Leo. Changamoto ni zipi zinazowakumba wajasiriamali wa kiteknolojia barani?
Changamoto ni nyingi, lakini hasa zimechangiwa na sera mbovu ambazo zinafanya wajasiriamali wengi wa teknolojia kulipa ushuru mkubwa sana, na vile vile kumekuwa na shida sana ya bidhaa nyingi kuingia katika bara la Afrika kutoka Uchina na sehemu zingine pasi kulipa na ushuru. Kwa mfano, tuna Facebook, WhatsApp, haya makampuni hayalipi ushuru leo, lakini wajasiriamali wa Kiafrika wanapofungua teknolojia zao kabla hawajaingia sokoni, moja kwa moja wanaanza kulipa ushuru kila siku ofisi zao na kazi zao, na hii inafanya kuzuia ukuaji wao, hata kuzuia uboreshaji wa teknolojia zao ili ziweze kufanya kazi vizuri katika bara la Afrika.
Changamoto hizi mtu au walio katika sekta hiyo wanaweza kuzikabili kinamna gani?
Nadhani njia pekee ambayo sisi tumekuwa tunafanya hapa Dar es Salaam Tanzania ni kwamba tumeamua kuongea na jamii ya watu wa teknolojia kushawishi serikali kutengeneza sera kwa ajili ya startup, tunaita startup policy, ambazo zitasaidia sisi kama vijana wabunifu barobaro kuweza kuainisha maeneo ambayo serikali inaweza kutoa kipaumbele kwetu, kwa mfano kutoa muda wa tarajio labda miaka 4 bila ushuru, lakini pia kutoa ile nisema incentive kwa ajili ya sisi kuweza kubuni vizuri zaidi bila kuwa na shida ya gharama kubwa zaidi ya ubunifu wa teknolojia za majawabu ya Kiafrika kwa ajili ya bara la Afrika. Na zaidi ya hapo, kikubwa zaidi ni kwamba nadhani tumefikia sehemu ya sisi kama vijana kuweza kuamua kuongea na watumiaji wetu ambao wako vijijini wengi zaidi ya mijini, kuweza kuona majawabu kwa ajili yao ili waweze kuyatumia zaidi kwa haraka zaidi.
Isaya, tunaona kwa makampuni mengi ya teknolojia hasa yaliyokita mizizi barani yanapokea ufadhili kutoka nje. Nyinyi kama kampuni mnajiendesha vipi? Kwa kifupi zaidi.
Ni kweli sisi tumetumia kwanza pesa yetu wenyewe na tumepata bahati kupata baadhi ya wawekezaji kutoka kwa watu ambao ni wa karibu wametia pesa kwenye kampuni yetu tuweze kuanza kubuni teknolojia yetu wenyewe.
Shukran sana kwa tathmini hiyo, Isaya. Serikali ya Afrika Kusini imetoa vibali zaidi ya 1000 kwa wachimbaji wa almasi wenye ujuzi waliokuwa wakifanya kazi kinyume cha sheria wanaojulikana kama zama za SMAS. Lengo kuu ni kukabiliana na ukosefu mkubwa wa ajira nchini humo. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Wakitumai kupata utajiri, wanachimbua na kuchambua mchanga safu moja baada ya nyingine. Wachimba migodi wasio rasmi wanabidii kazini. Hili ni eneo la machimbo ya madini na hakuna almasi iliyopatikana bado. Mamia walihamia eneo hili baada ya serikali kutoa vibali rasmi kwa wachimbaji wadogo wadogo wa madini. Katika makubaliano ya aina yake, hekta 600 zilitolewa na serikali kwa wachimbaji madini wasio rasmi. Miezi michache tu iliyopita, kazi hii ilikuwa haramu na hatari. Kulikuwa na makabiliano ya mara kwa mara kati ya wachimbaji haramu na polisi na pia walinzi wa machimbo.
It was not easy to get a permit. It was bloodshed, sleepless nights, put on the hit list, the mines, going to jail.
Haikuwa rahisi kupata kibali. Kulikuwa na usiku wa kutokulala, kuweka orodha ya machimbo ya kuyavamia na kwenda gerezani.
Yeah, we were
Ndiyo, tuliitwa magaidi na serikali yetu wenyewe.
Licha ya hatari, kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira kimefanya wengi kuona uchimbaji haramu wa madini kuwa ni uamuzi wenye faida kubwa na umevutia watu wengi kutoka aina zote za maisha. Sasa hali imebadilika. Siku ya ibada Jumapili ni mchungaji, siku ya Jumatatu ni mchimba madini. Paseka Moloi amekuwa akichimba madini kwa miaka 5.
So today our lives have changed tremendously because we are operating legal and we can handle diamonds, sell our diamonds in a tender board.
Hivyo leo maisha yetu yamebadilika kabisa. Tunafanya kazi kihalali na tunaweza kudhibiti almasi. Tunaweza hata kuuza almasi kwenye maduka ya zabuni.
Mfumo mpya wa vibali umerejesha utu kwa wachimbaji wadogo wadogo wasio rasmi, na hiyo ina maana kuwa maisha yao hayako hatarini tena, kwa kuwa sasa watakuwa na chakula mezani.
Na iwapo ilikupita gwiji mtandaoni, Billboard Africa iripoti kuwa muziki maarufu Africa Giant wenye kutungwa na msanii Burna Boy ndio uliovunja kingo mtandaoni mwaka 2019. Tayari ngoma hii imesikizwa mara milioni 61.7 na ni nambari 11 ulimwenguni. Mwisho mwa Mitikasi leo, makala kutoka BBC. Majaliwa Mola kiridhia.